Mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Tabora mwaka 2023 yametamatika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita manispaa ya Tabora kwa Mambali Ushirikiano kutoka wilaya Nzega kutoa ubingwa wa mashindano haya kwa mwaka 2023. Na nikukumbushe tu, huu ni mwaka wa pili mfululizo Mambali Ushirikiano wanatoa ubingwa huu. Kumbuka msimu uliopita waliwafunga timu ya soka ya Stendi ya Tabora kwa penalti 6-5 baada ya sare ndani ya dakika 90. Sasa leo fainali ilikuwa ni nyepesi kwao wakishinda 3-1 dhidi ya Majengo FC kutoka kule Ulyankulu wilayani Kaliua hapa mkoani Tabora. Na baada ya mchezo kumalizika, tunazungumza na kocha wa timu ya soka ya Majengo FC ya Kaliua kujua wapi hasa ilikuwa tatizo mpaka wamepoteza katika mchezo huu wa fainali kwa idadi ya magoli 3-1 dhidi ya timu ya soka ya Mambali Ushirikiano.
Majina anaitwa Ezra Jarvis Kigata, kocha wa Majengo.
Mwalimu, mchezo umepoteza 3-1, ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu?
Kwa kweli wenzetu wametumia nafasi walizokuwa wamezipata wakapata magoli matatu, lakini pia sisi pia tumepata nafasi moja na tukaitumia vizuri, kwa sababu hatukufanya vizuri katika kipindi cha kwanza, cha pili pia tukapoteza. Ndio.
Tunajivunia nafasi hii.
Kwa kweli mimi najivunia timu kufika katika nafasi hii, kwa sababu malengo ilikuwa ni kushiriki, nifike angalau nimalize hatua ya makundi, nicheze nusu finali, lakini kwa sababu ya muunganiko wa timu tumecheza tukafika finali tukiwa timu kama changa. Timu imeanza 2022 ndo tumeibua timu, lakini imecheza leo hii imetoa timu ambazo kongwe. Tumecheza nusu finali na timu ambayo ilikuwa milambo ya ligi daraja la ligi kuu, na baadaye ikashuka ikaenda daraja la pili mpaka daraja la tatu. Wana uzoefu mkubwa, lakini tumewatoa kwenye nusu finali.
Pengine mwalimu, kitu gani ambacho umejifunza kwenye mashindano haya kipindi chote ambacho tumeweza kushiriki?
Tumejifunza vitu vingi sana, kwa sababu sisi tulikuwa wachanga katika mashindano haya. Yako mambo mengi ambayo tumejifunza. Tumeona jinsi ambavyo wenzetu wanavyoziandaa timu. Muda mwingine tutakapoingia katika mashindano hayo, kwa sababu tumesalia kwenye ligi hii, nadhani tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu tayari tutakuwa tuna upeo mkubwa sana juu ya ligi hii.
Nikukumbushe tu kwamba timu ya soka ya Majengo ya Kaliua inatokana na mashindano ya mbunge wa jimbo la Ulyankulu Rehema Migira. Kumbuka walikuwa mabingwa kule na hatimaye wakashiriki mashindano haya ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Tabora na wamefikia hatua ya fainali. Tunazungumza na mbunge wa jimbo hilo Rehema Migira kutaka kujua kwa namna gani mashindano haya yamewapa fundisho kuelekea mashindano ya msimu ujao ama kuelekea mashindano mengine ambayo watashiriki, lakini pia anaiunga vipi mkono timu yake mara baada ya kupoteza katika mchezo wa leo fainali.
Kwa kweli kwenye fainali ya leo, kwanza nipende kusema niwashukuru kwanza wachezaji kutoka timu zote, pamoja kwamba ni timu za kijijini, yani za nje ya mji, nizipongeze sana kwa kuweza kufika hatua hii, kwa sababu zilikuwa timu nyingi lakini zenyewe ndio zimeonekana kidedea. Kwa hiyo nianze kuwapongeza sana wachezaji kutoka timu ya Mambali, lakini pia na wachezaji kutoka jimbo la Ulyankulu ambao ni Majengo FC. Sisi kama wawakilishi wa wananchi kiukweli tumevutiwa sana na tumepata motisha sana wa kuweza kuyasapoti haya mashindano. Binafsi mfano mimi timu yangu ya Majengo FC imekuja kuibuka kwamba kuingia paka kwenye fainali ni kupitia ligi yangu kama mbunge. Haijawahi kutokea mbunge wa jimbo, yani wa wote waliopita katika jimbo la Ulyankulu kuendesha ligi. Kwa hiyo mimi niliendesha ligi kama mbunge. Lengo ilikuwa ni kuwaweka vijana pamoja, kuwapa hamasa, kujuana, kushirikiana. Kama tunavyojua michezo ni ajira, michezo ushirikiano, michezo ni uchumi. Kwa hiyo nikawaweka pamoja, baada ya kuanzisha ile ligi, timu ya Majengo FC ikawa ndio mshindi. Lakini baada ya hapo ikaendelea kupambana na timu zingine za jimbo jirani la Kaliua, hatimaye tukapata mshindi wa Kaliua ambao ni timu ya Majengo. Lakini thereafter wakaendelea kupambana na timu nyingine ya Urambo mpaka leo hii wamekuja kupambana na timu ya Mambali. Kiukweli timu yangu pamoja kwamba tumeshindwa, Tumeshindwa, lakini sio wabaya, sio wabaya kihivo.
Tunazungumza pia na diwani wa kata ya Mambali ambaye ni mkurugenzi wa timu ya soka ya Mambali Ushirikiano. Wanaingia fainali kwa mwaka wa tatu huu, lakini wamepoteza fainali moja, wameshinda fainali mbili. Msimu uliopita hawakufanya vizuri sana kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa Tanzania bara. Je, kwa msimu huu nini hasa wanacho special kuelekea mashindano hayo?
Kwa jina naitwa Sadiki Shabani Mkama, mkazi wa Mambali, kiongozi wa Mambali Ushirikiano. Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu kupata ubingwa mara mbili mfululizo ni maandalizi mema. Lakini pia nawapenda kuwashukuru sana viongozi kutoka katika kata ya Mambali na kijiji cha Mambali husika. Walichokifanya ni mshikamano mkubwa sana. Tumeharibikiwa na gari, lakini baada ya muda fulani wakafanya jitihada ya kila namna kwamba timu lazima ifike kwenye mchezo kwa wakati. Hilo tumefanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa tu kwa lile tayari ilikuwa ni chachu ya kupata ushindi, na ushindi umepatikana. Vijana wamehamasika na nyinyi wote mmeona kwamba kweli mpira umechezwa, mpira umepigwa wa kutosha. Ndio maana tumepata matokeo ya raha kabisa, raha mstarehe. Kwa hiyo tumepata, hatujalizika sana kwamba tumemaliza safari yetu. Sasa safari ndio imeanza sasa. Mwaka jana tulijikwaa, tulipojikwaa tumeshapakumbuka. Wanasemaga we are learning through mistake. Unapofanya kosa unajifunza. Kwa hiyo tulijifunza makosa mwaka jana kutokuitendea haki mkoa wetu wa Tabora wenye vipaji vya kutosha, wenye soka la burudani. Nadhani hata timu iliyoko ligi kuu mnashuhudia inapambana vizuri na viongozi wazuri na mpira mzuri. Kila mtu anapata raha ya kutaka kuona kwamba timu ya Tabora United inafanya nini. Ikiwa inacheza timu ya Tabora United inakuwa na washabiki wa kutosha kwa sababu watu viongozi wapo wa kimpira. Kwa hiyo sasa mwaka huu, mwakani 24, tunaomba tu tufike salama tukaweze kupambana. Nia yetu kubwa ni kwamba lazima tufike sehemu sasa, tutoke tulipocheza. Tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia sana mwakani tusishiriki tena ligi kama hii, tuwe kwenye ngazi nyingine. Ndio lengo la wanamambali kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Salum Saidi Juma.
Ndio, mmetinga fainali. Kwanza mchezo ulikuwa na ugumu kiasi gani kwenye mchezo wa fainali?
Nusu fainali ndiyo mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kwa nusu ya kwanza tulibahatika kupata ushindi kwetu kwa magoli mawili. Tulivyokuja huku ugenini tuliweza tulifeli, tulipigwa goli moja, ila tuliweza kubahatika kupita kwa mchezo wa aggregate. Tulikuwa na goli moja. Ila ulikuwa ni mgumu sana kuliko ni huu mchezo tuliocheza leo wa fainali. Mchezo wa fainali ulikuwa ni mchezo ambao ni mwepesi sana. Sio hata magoli mengine hadi yalikataliwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulianza vizuri na tumemaliza vizuri.
Na waahidi nini wana Mambali kuelekea mashindano ya kanda?
Wana Mambali tunawaahidi kuwaletea ubingwa na kuweza kuipandisha timu daraja kwa mwakani.
Tumetegemea kwamba siku zote utaona bingwa asipocheza timu ya mjini kama sio Tabora Manispaa basi itakuwa Nzega mjini au Kaliua mjini au Urambo mjini, lakini sasa hivi unaona timu zote ambazo zimeingia kucheza fainali hii inatoka Ulyankulu for the first time wameshiriki na kaja akacheza fainali. Kwa hiyo ni great achievement kwa wao. Lakini ukiangalia hawa ni Mambali, wamecheza mwaka jana wamekuwa mabingwa, wamejiuliza mwaka huu tena wamechukua tena ubingwa. Kwa sisi ni mafanikio makubwa kwamba mpira umesambaa sasa kutoka mjini na kufikia yale maeneo ambapo ni nje au kando kando mwa mji.
Na leo ilikuwa kama mtoko. Fainali hii imepigwa siku ya Krismasi ambapo mashabiki walipata nafasi kubwa ya kujitokeza uwanjani na kushuhudia fainali hii. Kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita manispaa ya Tabora, jina langu ni Emil Kasapa. Asante kwa mpiga picha Rashidi Rukungu.